Yeah.
Eneo la kaskazini mashariki mwa nchi limekuwa likikumbwa na ukame na kiangazi kwa muda mrefu. Jamii nyingi zinazoishi katika kaunti za Marsabit zimepoteza mifugo yao kutokana na ukosefu wa lishe na maji ya kuwapa mifugo. Wafugaji wakiendelea kukadiria hasara za kupoteza mali yao, wale wanaoishi eneo la Ngurnit wametafuta maarifa ya kuwapa lishe mifugo wao.
Hapa kuna chakula istahili kukanyangwa.
Mti wa mgunga au acacia umeleta nafuu kwa wafugaji kwa kiwango fulani. Wengi sasa wanategemea maganda ya mti huu kuwalisha mifugo wao.
Hii ng'ombe yetu nyasi imeisha sababu ya jalali. Hiyo ng'ombe yetu anategea tu hii sagara, hii matunda ya hii miti. So hii miti watu anapanda kutoka juu, yani atoe. Kama hakuna mali ameisha sababu hakuna nyasi, so tunategea tu hii matunda, na wakati chache, hata wakati atafika ataisha tu.
Kutokana na kiangazi cha muda mrefu, miti hii imekauka na haitoi mazao kama awali, na pia imekuwa adimu na haitoshelezi mahitaji ya wafugaji. Aidha, kulingana na umuhimu wa miti hii, wakazi wamejipata wakizozana mara kwa mara kuhusu nani anayestahili kuwalisha ng'ombe wake chini ya miti hiyo. Wanaume pekee ndio wanaruhusiwa kukwea miti hii na kuitingiza hadi matunda ya miti hii yaanguke, na wanawake walio na mifugo wanapata tabu ya kupata lishe kwa mifugo wao.
Lakini watu wanapigana sababu ya matunda ya miti. Wazee wa mama, wazee anapiga sana wamama sababu wamama hawezani kupanda juu ya miti. So mwanaume anachapa wamama sababu iko hata wamama wengine hana mzee. Huyu anaanza kupiga kwa sababu oh uwezani. So ni kama anaonekana basi mali ya wanaume ndo nachiba kuliko ya wanawake. So nategea tu hii matunda. Lakini wamama sana sana hao yani anatafuta tu ile upepo ndo natoa. Tunachukua, ndo tunarogota, tunapatia tu mali yako.
Kila siku kina mama hawa hurauka asubuhi na mapema kuokota maganda ya miti hii angalau kuepusha mifugo yao na makali ya njaa. Ila hili ni suluhisho la muda tu. Kiangazi bado kinawaathiri, wakitumai hivi karibuni hali itabadilika wakati wa msimu wa mvua utabisha hodi. Beldeen Waliaula, KTN News.
Tonga.